Kweli mpenzi wangu umeumbika kwa kweli.
Asante mpenzi wangu, nakupendaga hapo.
Eh? Jamani. Yaani mimi hapo ndo nanikoshaga kabisa yani.
Yaani mimi nakupenda hapo tu, yaani kila nikilala nafikiria mpenzi wangu tu.
Eh? Jamani wewe.
Yaani
Endeleeni kudanganyana tatizo
Yaani kwa kweli mwaga nashangaa kweli. Yaani kwa nini kila siku tukikaga lazima yani wambea tu lazima watokee. Sasa kwa nini yani?
na mtaachana.
kama akupenda sie.
Yaani mtaachana tu, kila penzi litaonja umauti. Wewe ujikwai, mtaachana tu.
Sasa mara zetu hapa unakuja tu unatokea sana tunachanganya changanya tu maneno yasiyoeleweka. Eh?
Mimi nimemtaja mtu jina? Nimemtaja mtu jina? Mimi nimesema mtaachana. Kila penzi litaonja umauti. Wewe ujikwai, yaani kiufupi mtaachana.
Mpenzi wangu, acha tu niondoke, maana ile naona kama penzi ile lishaingia nuksi. Maana kila tunapokaa tusimama.
Wewe nenda mamkubwa, nyota huna kupendwa.
Acha mimi nikuache.
Unanionaje? Unanionaje? Sasa nalipa. Wewe unaniona
We dada, mbona vya mume wangu vipi?
kuna mtu anaibiwa cha pesa yako kaburi mamkubwa.
We dada, samani, tuheshimiane huko.
Kwanza unaona tunavomeka.
Hey, acha mpenzi wangu.
Unaona?
We dada vipi, una hata haya?
Unanikataa? Wewe
Shepu lenyewe huna.
Ai, nani shepu wana? Wao lioni hili hapa.
Angalia ninalo mwenyewe ninalo.
Wao sola mloganzila hili.
Hebu niangalie. Sura yenyewe unayo kama hii.
Beri la Azizi.
Aka, hebu niache mpenzi wangu.
Kwa hiyo ndo nitaki mapenzi kufosi siku hizi.
Aka. We dada, hebu niache
Mapenzi kufosi. Nasemaje?
Wewe
We mapenzi kufosi.
mpenzi wangu.
ngoja kwanza sasa wewe. Mbona unalazimisha mapenzi kwa unalazimisha mapenzi?
Hebu niache mpenzi wangu.
Sasa kama sijatongozwa mwaka toka umeanza nisilazimishe mapenzi.
Jesus is Lord.
Dada, nyota una hapa mjini upo?
Ai, naingilia mapenzi ya watu.
Kasafishe nyota.
Nasemaje nitakuwa mke mdogo wa Azizi.
Ndio. Hebu tuondoke kwanza.
Ai, huko huko nakuja nitakuwa mke mdogo.